Mambo yanazidi kuwa mazito kati ya MoseyIyobo na Kusah. Utakumbuka haya yote yamekuja baada ya Ruby kuingia kwenye mahusiano na MoseyIyobo. Mose ambaye tunafahamu zamani alikuwa na mahusiano na Aunty Ezekiel, na Aunty baada ya hapo wameachana akaja kuingia kwenye mahusiano na Kusah. Kwa hiyo ni cycle ya watu ambao wana historia zinazofanana, au sio? Ma-ex wamekutana kwa maana ya Ruby na Mose wakaanzisha mahusiano yao wakati ambapo tayari Kusah na Aunty wao walikuwa na mahusiano yao kitambo na wameshapata mtoto. Sasa huko mtandaoni vilikuwa vinaendelea vijembe vya hapa na pale. Utakumbuka Mose pia amefanya interview. Kuna interview moja nimeona amefanya, by the way, ni kwenye kipindi cha Lavidavi kinachoongozwa na Diva. Akaulizwa unaongea na Kusah ama ulishawahi kuongea na Kusah? Mose akasema no, kwanza mimi siwezi nikaongea naye, ataniona wapi? Ni mtu ambaye ananitazama kwenye TV tu. Yaani kwa namna ambavyo Mose alikuwa ameiongea ni kama Kusah ni mdogo kwake, kwa hiyo hana hadhi pengine ya kukutana na yeye, na kuna neno alilitumia kwamba I'm bigger than him, kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye. Sasa Kusah ameshindwa kukaa kimya. Kama unakumbuka asubuhi nilikusikilizisha kionjo cha wimbo wake ambao aliushare kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, na ilikuwa ni sekunde chache tu, na wengi wakawa wanasubiri pengine kusikia wimbo mzima, kwa sababu kwa kile ambacho alikiweka tayari watu walishaanza kupata picha kwamba hii itakuwa ni diss track kwenda kwa MoseyIyobo. Sasa wimbo amekwisha utoa na upo kwenye YouTube channel yake ukiwa na kama dakika 2 na sekunde 22 hivi. Wimbo unaitwa Cheusi, au sio? Una masaa matatu mpaka sasa hivi ninavyozungumza, na tayari pengine watu wengi wameshautazama. Naona pia comments, reaction imekuwa ni kubwa sana hapa. Sasa mashairi ya Kusah kwenye ngoma hii ambayo ameita Cheusi ni mazito sana kiukweli. Yaani naweza kusema kaamua kumvua nguo MoseyIyobo. Kama nilivyokueleza, hii ni diss track, ni wimbo wa kumponda MoseyIyobo. Mwanzoni Kusah anaanza kwa kusema Cheusi kajazwa rangi ndi kanyimwa akili, eti dume zima nalisumbua akili, umekosa hadhi ya wanaume, mnengwaji huna kaba, una sauti ya mama na sura ya baba, maneno ni mengi na hicho kisauti nyororo, sikuja niimbe we ukate kindomboro, kujichekesha chekesha mwanaume hiyo kasoro, kanogeshe vilinge sisi hatupashi viporo. Alafu kwenye chorus anarudia tu maneno cheusi cheusi wewe cheusi cheusi. Kwenye verse ya pili anaanza kwa kusema moyo wa binadamu na ujua, unauma unahema, sasa yuko kwangu inawauma, mbona kwenu tukusema? Punguzeni kuzira, huu mchezo hauhitaji hasira, sisi wenzenu mashujaa, kimya kimya mpaka tumezaa. Mbona mimi hunisikii kwa redio wala kwa TV? Eti nikae ni kudisi, wewe umeweza vipi? Alafu anakuja kurudia hapa tena, anasema maneno ni mengi na hicho kisauti nyororo, si uje niimbe we ukate kindomboro, kujichekesha chekesha mwanaume hiyo kasoro, kanogeshe viringe sisi hatupashe viporo. Sasa hayo ni mashairi ambayo Kusah ameyaweka kwenye ngoma yake aliyoita Cheusi. Kama nilivyokueleza, hii ni diss track kwenda kwa MoseyIyobo. Yote haya yamekuja baada ya Mose na Ruby kuamua kuweka mahusiano yao wazi, lakini uliona namna ambavyo wao wenyewe post zao, kwa mfano nimetolea mfano hiyo interview ambayo Mose ameifanya, uliona kabisa kama akiulizwa kuhusu Kusah ndo anatupa kama vijembe fulani. Ni mtu ambaye pengine anaongea kwamba ni mdogo sana kwangu na nini, sio level yangu, sio hadhi yangu na masuala kama hayo. So pengine ndo hiki kitu ambacho kimemsukuma Kusah kuja na hii diss track leo hii kuamua kumchana MoseyIyobo. Na umemsikia namna ambavyo anaongea akimuita Cheusi, maneno ni mengi, sijui sauti ya mama, sura ya baba na mambo kama hayo. Na unafahamu Kusah ni miongoni mwa waandishi wazuri sana. Kwa hiyo naelewa kwa nini haikuwa kazi kubwa sana yeye kuweza kutumia muda mfupi, I mean kutumia muda kidogo tu na kuweza kuandika ngoma kama hii ambayo umeona ina punchlines, naweza kusema mistari fulani hivi ya kumchoma mtu ama kumchana mtu na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ameshafanya kazi ya kuandikia wasanii kama Nandy. Ruby pia ni miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kuandikiwa nyimbo na Kusah. Sasa kiukweli vita inaweza kusema imekuwa kubwa kwa maana ya vita hizi za kimahusiano, kwa kuwa utafahamu hawa wanagombana kwa sababu ama wanarushiana vijembe hivi kwa kuwa cycle yao inafanana, yani wote wametoka katika sehemu moja, yani huyu kamchukua wa huyu na huyu kamchukua wa huyu. Kwa hiyo unafahamu tena hawawezi kusema kuwa na ushikaji hivyo kama kapo moja labda haitakubali kukaa kimya na kuendeleza mambo mengine. So hapa Kusah Naye ameamua sasa kureact kwa sababu mtandaoni alikuwa anaendelea mambo mengi sana tangu watambulishane hivi karibuni, ambapo Mose alikuwa akisherehekea birthday yake. Hapo ndipo ambapo wengi tumekuja kufahamu kuwa wanatoka kimapenzi. Lakini nimeona kuna sehemu wamesema kwamba walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, so labda hawakuamua tu kuonyesha, wameamua kuja kuonyesha katika kipindi kama hiki hapa. Lakini ukipita pia kwenye peji ya Ruby, Ruby naye amekuwa ni mtu ambaye anaandika vitu vijembe na mambo kama hayo. Kwa mfano kuna siku nilikueleza hapa, aliweka kipande cha video ya wimbo wa Hamisa Mobetto Ex Wangu, alafu kwenye hiyo video Hamisa anasikika kama yale mashairi ambayo anasema kwamba anayemiliki ex wangu nani, mbona bado anapiga simu kwangu. So unaona kumekuwa kuna huo mwendelezo wa wao kuendelea kurushiana vijembe na mambo kama hayo. So genge la watu ambao wanapenda story kama hizi huko mtandaoni limechangamka sana kiukweli. Kila mtu akijaribu kusikiliza huku anasemaje na huku anasemaje na mambo kama hayo. Unafahamu tena Kusah ni mtu ambaye pengine hakuzoeleka sana kwenye drama kama hizi. Ingawa karibuni karibuni hapa aliingia kwenye masuala, I mean, kipindi kile wanatoka na Anti, kama unakumbuka walikuwa wanasema sisi ni washikaji tu na nini, na Anti na yeye pia Kusah walikuwa hawakuweka wazi mapema kwamba wao wana mahusiano ya kimapenzi, lakini ndio hivyo watu wakawa wanaona zile ishara, kupostiana, namna ambavyo Anti anamzungumzia Kusah, kumposti na vitu kama hivyo, wengi walishaanza kuamini kuwa wapo kwenye mahusiano. So hata wao mahusiano yao ilichukua muda kidogo kuja kuyatambulisha ama kuyazungumza hadharani. Na nakumbuka mara ya kwanza kabisa wanaweka wazi ilikuwa ni siku ambayo Anti amekwisha jifungua. Waliita watu pale na nini, wakaongea kwamba ndo baba mtoto, nadhani ilikuwa ni 40 ya mtoto, kitu kama hicho. So ndo watu wengi wakathibitisha kwamba Kusah amekuwa akitoka na Anti kwa kipindi kirefu sana. So na hicho ndio kipindi ambacho Kusah alizungumzwa sana. Kipindi kingine naweza kusema ni kile ambacho ametoka kuachana tu na Ruby. Kuna vitu vilitokea pale katikati zikaenda sana, lakini hazikuwa kubwa hivyo. Ila hizi naona kabisa zikipata nafasi kubwa kwa sababu tayari unaona Kusah na yeye sasa hivi alishaanza kupata kijiji cha watu wake ambao wanamfuatilia. Lakini hata Mose pia unafahamu amekuwepo kwa muda mrefu sana kwenye industry. So ana mashabiki pia wengi ambao nao sasa hivi wamekuwa wanaingilia hii beef na nini, wataposti support na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea huko mtandaoni. Anyway, najua sio mgeni wa story hii, lakini inawezekana pia swala la mashairi haya ama diss track hii ya Kusah likawa geni sana kwako. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hii? Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, alafu niambie unaionaje hii issue nzima kiujumla, kwa maana ya huyu alivyomchukua mwenzake na huyu kaamua kumchukua mwenzake. Kwako wewe hii imekaaje? Na namna ambavyo wanazozana na vitu kama hivyo, kutupiana vijembe, pia nitapenda ushare na mimi hapo kwenye sehemu ya comments. Inakaaje kaje kwenye akili yako, ama unakaa upande gani? And then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.